Umepoza.
Niko poa.
Sawa. Umekuja hapa kwenye tamasha la Faraja ya Tasnia. Unakumbuka nini hasa ukiona picha hizi zilizokuwa hapa? Mbali ziko wasanii wengi, lakini nani ambaye amekugusa hasa? Najua wote wamekugusa.
Nakumbuka vitu vingi sana na mambo ni mengi sana na wote wamenigusa. Wote wamenigusa na inasikitisha, lakini ukweli ni kwamba ndo njia yetu wote.
Sawa. Unalipokeaje hili tamasha ambalo ameliandaa Steve Nyerere? Uliposikia tu taarifa kwamba kuna tamasha ambalo linaandaliwa, umelipokeaje?
Of course nilikuwa kwenye mipango yote kuanzia mwanzo wa wazo mpaka mwisho. Kwa hiyo ni wazo ambalo lilikuwa zuri sana na nimelipenda sana kwa sababu hata sisi Mungu akituchukua wanaobaki watatufanyia kama sisi tunavyowafanyia. Kwa hiyo itakuwa ni swala endelevu.
Sawa. Tukirudi kwa upande wako wewe mwenyewe kwenye masuala ya filamu, nimeona sasa hizi umeingia kwenye filamu, kwenye tamthilia. Unafanya vizuri na Miriam, combination nzuri sana. Umekuwaje, ulikuwa kimya kidogo, sasa hizi umerudi kwenye tamthilia. Ile kwa vipi?
Mambo tu yalikuwa mengi yakanaingiliana hapa na pale, lakini wakanihitaji niingie kwenye mizani ya mapenzi, nikaona why not, na ndo kazi yangu.
Sasa hizi mama mchungaji.
Hapana, mimi ni mtumishi tu wa Mungu, mimi sio mchungaji.
Wewe ni mtumishi. Niliona kwenye YouTube yako ukiwa unaelezea, kwa kweli imewagusa watu wengi sana. Hongera sana kwa hilo. Sawa, mipango yako mingine ya baadaye baada ya ile interview, toka ulivyofanya ile interview, je, ulipata watu ambao walikuwa wamekufuata na katika harakati zako za maendeleo yanaendelea vipi?
Of course simu ni nyingi sana, watu ni wengi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, na nataka niseme tu kwamba nimeamua kuwa huko maisha yangu yote mpaka Mungu atakaponichukua, kwa sababu amekuwa mwaminifu sana kwangu, amenitendea mambo mengi sana na mimi ni shabiki wake namba 1. Kwa hiyo yeah,
Unawaambia nini watu ambao hawaamini? Yaani wanasema kwamba unaingia na kutoka, lakini ile video ukiona inasimulia kabisa kutoka moyoni, mimi nimeisikiliza. Lakini unawaambia nini watu wanaosema kwamba huyu anaingia tu kwa muda na kutoka kama watu wengine wanavyoingia na kutoka?
ninachoweza kusema ni kwamba sio rahisi, sio kitu chepesi wala sio kitu kirahisi. Kwa hiyo kuingia na kutoka ni kawaida sana, kwa sababu sio kitu kirahisi. Unajua sisi ni binadamu, tunaishi, mambo ni mengi hapa duniani. Kwa hiyo unapoamua kujikataa na kumfuata Mungu sio jambo dogo na sio jambo rahisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linachukua muda. Kwa hiyo shetani naye ni kitu ambacho hakipendi, hakikubali. Kwa hiyo utapata vita nyingi sana, kwa sababu hata mimi kuna muda nashindwa, kuna muda naona kama mbona nakata tamaa, lakini maombi ndio siri pekee ambayo inaweza kusaidia wewe ukapiga hatua, na Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kwenda mbele, kwa sababu bila hivyo ni ngumu sana, kwa sababu haiwezekani. Yaani binadamu kama binadamu kushinda dhambi haiwezekani. Yaani ili uishinde dhambi unahitaji Roho Mtakatifu akuongoze. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu ni ngumu sana kuishinda dhambi. Hata mimi ilikuwa ngumu sana, lakini namshukuru Mungu niliweka imani, nikaa nasali hivyo hivyo, lakini nimshukisha sana Roho Mtakatifu na ameniongoza, nimeweza kupiga hatua.
Kwa kweli umejitahidi sana. Vipi mwanao Krishi, unamtarajia nini kwenye msafara wako huo wa kumsikiliza Mungu?
Krishi ni mtu ambaye anasali sana, tena nahisi kuliko mimi, anasali sana na ana vitu waga ananiambia pia, na Mungu amempa kitu ndani yake, ana maono. Kwa hiyo kuna vitu waga ananiambia yeye, na nashangaa sana kama mtoto anaonaje vitu vikubwa kama hivyo. Kwa hiyo nimekuwa najifunza pia kutoka kwake sana mno kuliko kawaida. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba pia Krishi amechagua njia iliyo njema na ni mtu ambaye anapenda sana kusali na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kama familia kiukweli ni baraka ya pekee sana, ni neema ya Mungu. Yeah.
Unajiona wapi katika harakati zako za kuwa karibu na Mungu? Unajiona wapi Irene wa baadaye atakuwaje?
Kiukweli sitamani kurudi nyuma na tamani niende mbele zaidi. Sitamani kabisa kumkosea Mungu na sitamani kabisa chochote ambacho kitakosanisha mimi na Mungu. Basi Mungu akiona kipo anitenganishe nacho au kife tu, hata kama ni mali bora nisiwe nazo, lakini niwe karibu na Mungu. Kujiona niko wapi kiukweli sijui. Mungu yeye ndo anajua wapi ananipeleka na wapi ananiona. Yeye anajua zaidi, lakini cha msingi ni kwamba nampenda sana na nimeamua kutoka moyoni mwangu.
Sawa. Kuna mtu alicomment pale nimeona kwenye YouTube anasema kwamba Irene amemrudia Mungu, lakini mbona ana tattoo, ana vitu vile vya zamani. Hili unamjibu vipi hili swali? Umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri sana, ni kitu kizuri kikubwa sana kwa kweli. Kwa hiyo nimelipokea kwa mikono miwili.
Ulipopata taarifa kwamba kuna wazo linakuja kufanya tamasha kubwa la kuwaombea, yaani ulikuwa unaweka nini kichwani mwako?
Alivyosema mwenyekiti Steve Nyerere alivyotoa hilo wazo, kwa kweli mimi nilimpongeza, nikamwambia ni kitu kikubwa sana umefanya, wewe ni mtu ambaye una kitu, mimi nasema una karma, mnaelewa, kwa sababu hichi kitu ni kikubwa, hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo nilimpongeza kwa kweli na nilichukulia kwenye ukubwa huu ambao aliwasilisha.
Sawa.
Wapo wengi, wapo wengi sana. Kuna Mzee Korongo, Mzee Majuto, Huda, yani kila mtu amenigusa kwa nafasi yake, naweza nikasema kila mtu.
Labda kwa nini, labda utuambie wawili watatu kwa nini hawa?
Kwa mfano kama King Majuto ni mtu ambaye ananijua tangia sijakuwa Chuchu Hans, ni mtu ambaye alikuwa ananipa moyo, ni mtu ambaye nikifanya kazi naye alikuwa anafarijika sana, ananichekesha. Yes, Mzee Jengua naye ni mtu ambaye alikuwa ananikubali sana, nishai pia kufanya naye kazi, akawa ananipa moyo pia hivyo hivyo. Kwa hiyo ni wazee wote ambao walinipa nguvu zaidi ya kuweza kuthubutu mpaka kufika hapa.
Okay. Sawa. Tukiachana na masuala haya sasa ya tamasha, Chuchu Hans ni producer, umejiingiza kwenye producer. Ulipata wazo wapi au nani amekushawishi mpaka ukaingia kwenye masuala ya producer tamthilia?
Nimependa tu, nimeona naweza kufanya hichi kitu na nakipenda, basi nikajifunza kupitia maproducer, basi nikasema naweza na nathubutu, nikathubutu, basi ndio hivyo, Mungu akanibariki.
Pengine watu wananiambia tu kwamba huyu mbona dada anasema tu producer producer. Hebu waambie umeproduce tamthilia ngapi, nini na ipi na ipi?
Movie nyingi, lakini tamthilia so far ni mbili tu, kuna Beki Tatu na kuna Jeraha.
Changamoto ambazo ulikuwa unazipata katika producer. Na
Ni nyingi sana. Ni nyingi sana, upande wa edit inachelewa, location mvua inaweza ikanyesha. Changamoto ni nyingi, lakini unazikabili zote.
Chuchu Hans sio mtu wa matukio, ni mama ambaye dada ambaye unajiheshimu sana. Nini siri yako? Kwa nini huna skendo skendo kama wasanii wengine?
Nimechagua maisha hayo. Ni kuchagua maisha, ni kuchagua. Yes, mimi nimechagua maisha hayo.
Sawa. Una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Watoto jumla natoka kama watano hivi. Mtoto wangu kujumlisha na marehemu dada yangu. Kwa sababu pia ni wa kwangu.
Nataka wa kwako.
Ni wa kwangu.
Sasa sawa, ni watoto watano, nataka wa kwako wewe mwenyewe kwanza. Maana huu ili huu wangapi?
Watatu. Watatu.
Sasa ndio watu waambie siri yako ni nini hasa. Kuwa na watoto watatu lakini bado unazidi kuwa binti. Wengine hapa hatuna hata mtoto mmoja lakini tunazidi kuzeeka. Nini siri ya urembo wako? Nini siri ya
Mimi nafanya sana mazoezi. Nafanya sana mazoezi kiukweli.
Lei ya jambo?
Hajambo.
Anaendeleaje?
Mzima kabisa.
Mnakaa na Lei pamoja au mnakuwa tofauti?
Sidhani kama ni muhimu sana watu kujua kama tunaishi pamoja au tunakaa tofauti.
Ni msiri huyo mwenye, yaani kwenye sekta hii atanificha mpaka basi. Sawa, Lei ni mtu wa namna gani? Wewe kwa sababu mmeshazaa mtoto mmoja na mtoto mmoja. Unamzungumziaje Lei? Mtu akwambia bwana Lei, unamzungumziaje?
Mimi naweza kusema nikimzungumzia kama Ray, kama Ray. Ray mwigizaji, Ray Baba Jade au Ray sekta upande gani?
Nataka Lei kama baba.
Oh, ni baba bora, ni baba bora kwa mtoto wake, ni baba ambaye anampenda sana mtoto wake, anamjali, baba ambaye anafanya majukumu yake kwa mtoto wake. Kwenye upande wa mtoto wake, baba mzuri sana.
Sawa. Ili swali mimi natamani kuliuliza kila ninapokuona. Kulikuwa na huko zamani kulikuwa na mtafaruku na Johari. Lakini sasa hizi mko sawa au bado tu mnakuwa na ile salamu lakini sio ule ukaribu?
Sina sababu ya kuwa na mtafaruku na mtu. Sidhani kama nilikuwaga na mtafaruku. Watu walikuwa wanaongea, mimi sijawahi kuwa na sintofahamu yoyote na mtu yoyote. Mimi nimedili na Ray, yes, na play part yangu.
Kwa ile watu wewe unasema kwamba Chuchu umemchukua Lei kutoka kwa Johari lakini ukamdhibiti na Lei naye ametulia. Sasa hizi Lei hata kwenye sehemu za starehe haonekani. Chuchu ni mkali, anambana sana Lei.
Sijui, nadhani wao watakuwa na majibu sahihi kwa sababu wao ndo wanajua zaidi kuliko hata mimi mwenyewe ninavyojijua au wao wanaamini. Sasa nitashindwa kuwajibia.
Haya, mtoto wenu unaona anakuja vizuri sana, sura ya baba. Unatamani hawe nani?
Mungu atakachomjalia sisi tutamsupport hapo. Siwezi kumpangia mtoto, dunia sasa hivi sio kupangia.
Chazi mzaliwa Chazi mzaliwa gani?
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? 2000.
Basi sawa. Tuko hapa Leaders Club na wewe umehudhuria katika tamasha la Faraja ya Tasnia ya wasanii ambao wametangulia mbele za haki.
Yeah.
Umefika hapa, umelipokeaje hili tamasha kwanza?
Mimi nimelipokea kwa ukubwa sana, na nichukue nafasi hii kumshukuru pia Steve Nyerere na kabineti yake kwa pamoja kuandaa jambo jema kama hili. Hii ni jambo ambalo litaacha alama kubwa sana na Chukua maudhui ya watu wengi, yani kitu kikubwa kutokea. Hii ni mara ya kwanza. Hakuna kitu kikubwa kama kumrehemu marehemu aliyetangulia mbele ya haki, kumwombea dua ndugu yako ni jambo jema. Kwanza tu kumwombea dua na kumtolea pia sadaka, iwe kanisani au msikitini. Peke yake dua yako ndio inamfungulia milango ya pepo na kumpunguzia adhabu ya kaburi. Kwa hiyo tulipo hapa ni jambo kubwa sana kwa marehemu ndugu zetu wapendwa wetu waliotangulia, tunapata thawabu kwa sababu ya jambo hili. Mimi leo nimejisikia kitu tofauti sana. Steve, Mungu azidi kumbariki, jambo kubwa sana, na kama atajaliwa basi kila mwaka afanye hili jambo, na kwa sio Steve tu, yoyote ambaye ataona anaweza kubeba hili jambo akashare idea na Steve, likafanya kwa ukubwa tena zaidi, maana hapa nimefanya kwa ukubwa wa aina yake, lakini hapa amesimama Steve kama Steve na watu wake ambao wanasapotiana, ila likipata wengine zaidi, basi insha Allah Mungu atabariki likakuwa sawa.
Sawa, inshallah. Hapa kuna picha nyingi sana za wasanii kama hivi mnavyoona. Kuna wasanii wa kila aina. Wote najua wamekugusa, lakini kuna yule ambaye unasema huyu amenigusa sana. Najua wote wamekugusa, lakini kuna yule ambaye huyu amenigusa sana. Katika hizi picha, nani ambaye amekugusa?
Kama ulivyosema wote wamenigusa. Mimi nitamzungumzia Kangu General Banza Stone aka Santa Maria Makaveri Mungu mtu. General Banza Stone my brother. Kwanza yeye kwa wasiojua, mimi ninaingia Twanga Peta mwaka 2005, naitwa Charles Gabriel Cyprian. Lakini baada ya kuingia ndani ya bendi ya Twanga mwaka 2004, nilivyoanza kufanya kazi tuko mara ya kwanza, Banza Stone alibadili jina na kuniita Charles Baba kutokana na uwezo wangu wa kazi. Najivunia Charles Baba, kila mtu anaita Charles Baba, lakini kinywa cha General Banza Stone ndio kilitoa hilo jina.
Okay.
Kwa wasiojua hiyo na hapa
Exclusive. Sawa Chazi.
exclusive.
Sawa. Tukiachana na masuala ya tamasha sasa, hem tuingie kidogo kwenye masuala ya muziki wa dansi ambao ndo kazi yako. Japokuwa una biashara zako zingine, lakini muziki ndo kazi yako. Tasnia ya dansi unaiona wapi kwa sasa hivi?
Dansi imekuwa sana. Dansi imekuwa, dansi imeamka, dansi ni kubwa sana. Dansi kwanza, dansi huwezi kuipoteza. Dansi huwezi kulipoteza, pengine labda uwe na muziki wenyewe wa bendi. Lakini dansi ni kubwa sana, muziki mkubwa sana, dansi na mashabiki wake. Nasema hivyo kwa maana moja tu, tamasha la juzi tulifanya hapo the Superdome Masaki, nafikiri Robin ni mmoja kati ya uliotoa nguvu zako kuhakiki linafana ile tamasha ukishirikiana na Damboni. Umeona mwitikio wa watu, umeona kumbe bendi zinavyokuwa zinaandaliwa tamasha la ukweli zinavyojipanga. Uliona the way Twanga Peta tulichokifanya kuanzia dress code, program, ubunifu.
Ubunifu.
Kwa hiyo muziki nauona mbali sana, tukiongeza kitu kimoja, dansi tuongeze, tukeshe kwenye mitandao ya kijamii, tupeleke kazi zetu kwa wingi, tutoe kazi nzuri fupi na tamu, tupambane katika mitandao yote ya kijamii, social network, tutatoboa.
Sawa. Sawa. Unazungumzia vipi sasa hivi? Maanake kuna bendi nyingi sana zinachipukia. Maana kuna unakuta saa nyingine baba msanii ambaye mkongwe maarufu anatoka kwenye bendi hii anaenda kwenye bendi nyingine, anaanzisha bendi nyingine, alafu mwisho wa siku anarejea tena kwenye bendi nyingine. Mwamko wa hizi bendi zinazokuja kuja na hao wasanii wanaohamahama kwenye mabendi kuambia kuna, unalizungumziaje hili?
Nafikiri ni kuto kuelewa. Unajua kikubwa sisi wasanii, mimi naweza nikasema mfano kama mimi nilikulia Twanga Peta toka nimeingia hata bendi mwaka 2004, nilitoka 2012 Twanga kwenda kuangalia changamoto zingine za kimaisha, lakini baadaye nikarejea Twanga. Lakini Chaz Baba nikisema sasa hivi Twanga Peta basi ni lazima nitakuwa na bendi yangu ambayo nitamiliki kweli bendi yangu. Wanachokifanya wenzangu, ndugu zangu, wanasema nakwenda kuanzisha bendi yangu, lakini unaanzisha bendi mdomoni ni ya kwako, ila vitendea kazi sio vya kwako. Ileta shida sana, sababu cha mtu siku yote kinakuwaga ni cha mtu. Kwa hiyo Utashindwa kujitawala kwa sababu ya mali ya mtu. Lakini Robi, ukiwa na gari yako hakuna mtu akupigia kwamba nataka kutoka sasa hivi. Utakuwa nayo, utazunguka nayo, utafanya muda utakao utakurudisha nyumbani, utapaki hivyo. Uweze kusema hii naenda kuanzisha cha kwangu, alafu una hujajipanga na vyombo vyako. Ndio itatuumisha sana. Lakini kama Chaz, ukisikia Chaz Baba ametengeneza bendi ya kwake, mara nyingi watu walikuwa wananidiss sana, kunijaji sana Chaz. Wamekuwa wanapenda kunijaji na kunidiss Chaz hivi na hivi na hivi. Wengi wanakuambia Chaz Baba wewe ni bendi, na kweli mimi ni bendi, mimi mkubwa. Mimi mkubwa, mimi ni bendi.
Sawa. Sawa.
Lakini nahitaji mipango.
Tumetoka kwenye tamasha, tumekuja kwenye muziki wa dansi. Nataka maisha yako ya kawaida. Kwa ufupi tu, Chaz Baba ni bachela au Chaz Baba ameoa?
Mimi ni mume wa mtu, mimi mke wangu Mkuria, anaitwa Gati Wesusu au Rehema Sospeter Marwa Mulimi wa Tarime vijijini. Mimi ni mume wa mtu na watoto wao watatu, nawapenda sana wanangu. Nawapenda sana watoto wangu. Yaani nawapenda sana watoto wangu, familia yangu naipenda sana. Na watoto watatu, Jackie, Karina, Carson. Hao ni watoto wa Chaz Baba.
Okay. Chaz Baba akiwa nyumbani, Chaz Baba anaweza kupika au ndio Chaz Baba mpaka apikiwe na Mkuria?
Mimi ni mtu wa Tanga. Mimi napenda sana kupika na najua sana kupika. Na siwezi kukaa na mke ambaye hajui kupika. Shida kubwa sana. Kwa sababu Robi, mimi nakupikia unaweza ukala ukatafuna na ulimi ukasema hii nyama ni.
Sawa Chaz Baba.
Najua sana kupika.
Chakula gani ambacho unaweza kupika na uniambie unaandaa vipi?
Anapika wali, napika roast ya nyama yoyote, naweza kupika ugali na mboga.
Naomba niambie kwanza, wali ukitaka kupika unaanza nini, unamalizia nini?
Naosha mchele. Nishauosha, natoa maji na wacha unakauka vizuri. Wakati huo mimi napenda wali wa kukaanga. Nikisha mchele wangu nimeuosha, natia mafuta katika sufuria yangu. Na ukaanga ule mchele mpaka unaganda ganda katika sufuria na ukoroga koroga koroga koroga. Alafu nakuja na balance sasa maji ili usiwe na kiini. Na balance maji kidogo afu naufunika.